الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu, leo ni siku adhimu duniani kote na hasa kwa Waislamu, kwa sababu tunaonyesha kumuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yeye kutuneemesha, basi tunaonyesha shukurani zetu kwa kutekeleza ibada mbalimbali duniani kote. Lakini alhamdulillah, tukiwa katika jambo hili adhimu, ni vyema na ni vizuri kutanguliza vile ambavyo ni muhimu kabla ya sala yenyewe, tukatanguliza vitu ambavyo ni muhimu watu wavifahamu na wavielewe, na hasa vile ambavyo vinavyojiri na kutokea katika nchi yetu, katika hali ya kusuhubiana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini na kusuhubiana na serikali. Ni vizuri vitu hivyo tukavizungumza, kisha baada ya hapo tunaendelea na ibada. Ndugu zangu, katika vitu ambavyo vinaboresha utawala ambao uliokuwa mbora kidini na hata kiserikali, na hata katika zile nchi ambazo mujtamaa wake ni mujtamaatul jahiliya, basi vitu hivi ni muhimu sana. Na hata kama itakuwa ni mujtamaa wa Kiislamu, vitu hivi ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi nimeona ni vyema nizungumzie vitu ambavyo tuko katika mujtamaatul jahiliya, ambapo kila mtu anakuwa na uhuru wa kufanya lake maadamu havunji sheria. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, amani na utulivu ni kitu muhimu sana katika dola ya aina yoyote. Kwa hiyo nukta ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, na kuombeni tuendeleze udumishaji wa amani na utulivu. Tusiwe sisi Waislamu ndio wa mwanzo wa kuvuruga amani na utulivu, na hasa katika kata zetu, na hasa katika wilaya zetu, na hasa katika mkoa wetu na kwingineko. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana. Nukta ya pili, mwaka huu serikali yetu pendwa, serikali yetu tukufu inafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na kuombeni tushiriki sana katika chaguzi hizi, tena tushiriki kwa ukamilifu. Wale ambao watakaokuwa wanatarajia kuomba nyadhifa mbalimbali katika mitaa yetu za uongozi, wakiwa wana fursa na vigezo wanavyo, waombe. Lakini pia kwa wale ambao hawaombi nafasi yoyote, lakini maadamu wewe ni Muislamu, usiache kushiriki katika jambo hili adhimu za uchaguzi katika mitaa yetu. Na ninakuombeni tujitahidi sana kushikamana na amani na utulivu katika kadhia nzima ya uchaguzi mwanzo mpaka mwisho. Lakini nukta ya tatu, Mungu akitujalia, panapo majaliwa, 2025 tutakuwa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo na kuombeni Waislamu tushiriki kwa amani na utulivu. Na sisi kila mtu ana hiari ya kuwa katika chama chochote kilichoandikishwa kwa mujibu wa sheria. Basi kama ni hivyo, basi nyinyi Waislamu na vyama vyenu, kila mtu ana haki ya kuchagua chama ambacho yeye kinachomridhia. Kwa hiyo vyama vyetu visitufanye sisi tukavunja amani na utulivu. Kila mmoja ana haki ya kufanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo nakuombeni mshiriki katika zoezi hili na tusifanye vurugu sisi Waislamu tukawa ndiyo chanzo cha kuvunja amani na utulivu, bali wewe chagua kwa mujibu wa matakwa yako, lakini uhakikishe amani na utulivu vinatawala katika uchaguzi huo. Lakini tufahamu na tujue kuwa hii Tanzania ni Tanzania ya watu wote. Kwa hiyo hii Tanzania ni nchi yetu sote. Tusibaguane, tusivunje amani kwa sababu ya vyama vyetu. Kwa hiyo sisi kila mtu achague anachokiona yeye chama chake kinamfaa, kiongozi yule anamfaa, lakini isiwe ni sababu eti wewe ni chama fulani basi ukasababisha kuleta amani na utulivu vikapotea. Kwa hiyo hii ni nukta ya tatu. Nukta ya nne na ya mwisho ni kuwa rais wetu mpendwa Ad-Doktora Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa sana, amefanya mazuri sana. Mwenye macho haambiwi tazama. Kila mwahala utapokwenda, Masha Allah, Masha Allah, Mungu amlinde, Mungu amhifadhi, wanamzungumza vizuri mno rais wetu. Kwa hiyo sisi Waislamu na hasa wale ambao tuko katika mkoa wetu wa Shinyanga, tujitahidi sana tumuunge mkono rais wetu kwa mazuri ambayo anawafanyia Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wenye dini na wasiokuwa na dini, wenye vyama na wasiokuwa na vyama. Na kubwa kwetu sisi la kumlipa hapa duniani na akhera, tumuombeeni dua sana rais wetu.
Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, Mwenyezi Mungu ampe ustahamilifu kwa hao ambao anawaongoza. Mwenyezi Mungu amuondoshee maradhi yeye na familia yake. Lakini pia tuiombee serikali yetu, ambayo serikali yetu hii tukufu anayoiongoza mheshimiwa wetu. Mwenyezi Mungu serikali hii aihifadhi, aitunze. Lakini pia tukiombee na chama chake kidumu na mazuri ambayo yanayofanywa na viongozi wake. Chama hicho tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akidumishe chama hicho juu ya mgongo wa ardhi hii kwa muda wa kudumu mbingu na ardhi. Lakini pia tunamwombea mufti wetu wa Tanzania Abubakari bin Zuberi Mbwana, kiongozi wa watu, mpendwa wa watu. Mungu ampe kila la kheri, yeye na baraza lake la ulama na viongozi wote wa ngazi za juu na wote wa ngazi za chini. Mwenyezi Mungu atupe kheri hapa duniani na atupe kheri akhera. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asante shekhe wetu wa mkoa na kadhi wetu wa mkoa kwa nasaha fupi na nzuri. Nasi waumini ambao hatuna.
Allahu Akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wash-shamsi wadhuhaha wal-qamari idha talaha wan-nahari idha jallaha wal-layli idha yaghshaha was-samaa'i wama banaha wal-ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kadhabat thamud bitagwaha idh inba'atha ashqaha. Faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layumbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi almuqada allati tattali'u 'ala al-af'ida innaha 'alayhim mu'sada fi 'amadin mumaddada. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Ma hamida Allah hamid wa shakar. Allahu akbar adada ma kabbara Allah wa dhakar. Allahu akbar adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Allahu akbar kabira Walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Alladhi lahu al-mulk wa lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharik wa khalaqa kulla shay'in wa qaddarahu taqdira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى دار القرار، صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى على ما أنعم عليكم من نعمة هذا الدين العظيم الذي أكمله وأتمه ورضي لكم الإسلام دينا. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi alizokuneemesheni na kwa neema kuu ya dini hii ya Uislamu, dini ambayo Mwenyezi Mungu ameikamilisha na ameitimiliza, na yeye karidhia nyinyi kuwa ni Waislamu. Fashkuru Allah Ta'ala ala ni'matihi alaykum bidini al-Islam wa ala al-amni wal-aman. Qala Allah Ta'ala: la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, mshukuruni Mwenyezi Mungu mtukufu aliyekuneemesheni juu ya neema ya huu Uislamu mlionao. Amekujalieni katika dini ya haki na wala hamkutuma maombi. Lakini katika nchi hii Mwenyezi Mungu amekuneemesheni neema ya amani na utulivu. Shukuruni Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na yeye anasema katika kitabu chake kitukufu, la in shakartum la azidannakum, kwa hakika bila ya shaka ninaapa kwa utukufu wangu, nyinyi mkishukuru nitakuzidishieni. Watukufu wa Islamu, shukurani si kusema asante. Shukurani haishii katika kusema alhamdulillah peke yake, lakini shukurani ni kukiri neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuzipatiliza. Kwa hakika neema usipoipatiliza Mwenyezi Mungu huwa anaiondosha. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa amani katika nchi yetu, na tuichunge amani hiyo kwa sababu ni tunu ambayo wengi wanaitamani katika nchi mbalimbali. Hakika bila ya shaka amani ikitoweka haina badala. Bila ya amani sisi tusingekuwepo hapa. Amani haina dini, Amani haina kiongozi, amani haina mtawaliwa. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuitunza amani. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja aondoke na jambo hili la kutunza amani katika nchi yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi tuwe wazalendo, na akajalia kwamba uzalendo ni katika jambo la imani, pale aliposema kwamba mtu kuipenda nchi yake, hubbul watan min al-iman, mtu kuipenda nchi yake ni katika imani. Watukufu wa Islamu, kama mtu ana mapenzi na nchi yake lazima atakuwa mwadilifu. Kama mtu atakuwa na mapenzi na dini yake atakuwa ni mwadilifu. Hivyo anatakiwa apatikane maadili kwa viongozi wa dini, maadili kwa viongozi wa serikali, maadili kwa viongozi wa vyama vya siasa, maadili kwa watoto wetu, maadili kwetu sisi wote. Tutaishi kwa salama na amani, na tukiacha hayo tutaingia kwenye vurugu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna adhabi la shadid, ikiwa mtakufuru mkaziacha neema zangu, mkazikufuru neema zangu, adhabu yangu mimi Mola wenu ni kali mno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika Uislamu ni kujisalimisha katika amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa yale aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi inafaa sisi tutekeleze kwa vitendo mambo hayo kwa kufanya ibada na kwa kutenda mema, lakini pia na kuwa na tabia njema na kujiepusha na yale ambayo aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika siku yenu hii ni siku tukufu, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya bora na ameitukuza. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani kipenzi chake Nabiullahi Ibrahim na akamkomboa kipenzi chake Nabiullahi Ismail kwa kishindo kitakatifu kutoka katika pepo tukufu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika bila ya shaka Nabiullahi Ibrahim aliota anamchinja mwanaye. Katika siku ya kwanza akasema hadha min ash-shaytan, ndoto hii inatokana na sheitani. Wayara nafsa ruyata fi lailati thania, na akaota tena katika siku usiku wa pili akasema hadha min ash-shaytan, ndoto hii inatokana na sheitani. Wayara fi thalitha faalima yaqinan anna hadha min Allah, akaota kwa siku ya tatu akafahamu kwamba hii ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na wala haitokani na shaitani. Baada ya kuyakinisha, akamwambia mwanaye Ismail kama tunavyosimuliwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya kuzungumzia habari za Nabiullah Ibrahim, rabbi habli min salihin, Fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu sa'i qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiyullah Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu ampe mtoto mwema, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, tukambashiria kumpa kijana mpole. Na pindi alipofikia Nabiyullah Ismail umri wa kutembea, yaani wa kumsaidia baba yake, na kama tunavyofahamu katika maisha ya mwanadamu, mtoto anapofikia umri wa kukusaidia anakuwa na mapenzi zaidi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukamwotesha amchinje mwanaye, naye akasema kumwambia mwanaye, ewe mwanangu kipenzi, mimi nimeamrishwa na Mola wangu katika ndoto nikuchinje, unasemaje? Nabiyullahi Ibrahim akajibu kwa heshima na unyenyekevu, ewe baba yangu kipenzi, tekeleza uliloamrishwa, utanikuta mimi insha Allah miongoni mwa wenye kusubiri. Hapo kuna habari nyingi, lakini kwa sababu tunatakiwa kwenda kuchinja, tukipata muda tutazizungumza, lakini tuchukue hili kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba huu ni mtihani mzito, na kwa sababu ilikuwa mtihani mzito, Allah anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa Ismail kwa kichinjwa kitakatifu, kichinjwa kitakatifu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, laqad suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam عن الأضحية فقال سنة أبيكم إبراهيم. ولقد ثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم ضحى بكبشين أملحين أقرنين ذبحهما بيده. Allahu أكبر، Allahu أكبر، Allahu أكبر. Kwa hakika bila shaka aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam suala la kuchinja katika udhuhia, yani katika idi hii, idi ya kuchinja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni sunna na ni mwenendo wa baba yenu Ibrahim. Kama tulivyosikia kisa kwamba Nabiyullahi Ibrahim aliamrishwa amchinje mwanaye na mwanaye akakombolewa na kichinjwa kitakatifu kutoka peponi, na sisi tunatakiwa tuchinje ili tupate mila ya Nabiyullahi Ibrahim. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichinja kwa mkono wake, na hakutuacha hivi hivi, bali alitoa mwongozo katika utaratibu huu wa kuchinja. Akasema, hakika tutaanza katika siku yetu hii ya Idi kuswali, kisha tutarejea katika majumba yetu na kisha tutachinja. Na mwenye kufanya hivyo basi atakuwa amepatia mwenendo wetu, yaani sunna yetu. Na mwenye kuchinja kabla ya swala, basi hiyo atakuwa ametanguliza chakula katika familia yake na wala hatapata katika ibada. Wallahu tabaraka wa taala huwa asdaqul qailin. Wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله أكبر، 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 الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله حق حمده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة عبده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الوفي بعهده، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه من بعده. أوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله فيكم أجمعين. واعلموا أن الله تعالى أمركم أمرا عميما وبدأ بنفسه تعظيما، وقال جل جلاله عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن أول من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، والحليف المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب مظهر العجائب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة البررة الكرام الذين بايعهم تحت الشجرة، وعن الستة البررة الكرام الذين هم تمام العشرة والذين هم بايعوه تحت الشجرة، وأهل بيته أجمعين، وأزواجه طاهرات أمهات المؤمنين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا ذنوبنا وتستر عيوبنا وتطهر قلوبنا وتثبت أقدامنا وانصرنا على أعدائنا وأعدائك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، واصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا وجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين، إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.